Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika studio yako bora hii, na kama kawaida ukiona watu wamekaa katika mahala hapa, bila shaka unataraji kwenda kupata mazuri na makubwa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, hasa nikiwa pembeni yangu na Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka tunataraji kupata elimu kubwa, tunakwenda kujifunza mambo makubwa kabisa yenye tija baina yetu pamoja na familia zetu na jamii zetu kwa ujumla. Hivyo tuwe tayari kabisa kwa ajili ya kujifunza taaluma hizi biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali kwa bora. Na kama ilivyo ada na kawaida, tunapeleka salamu kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan wakati huu, na kisha baada ya hapo tutajua leo kuna jambo gani na litatufaa kwa namna gani na nini tuchukue ili tuweze kunufaika nacho kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo ada, muda huu ni muda mwafaka kwa ajili ya salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Sayyidina Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia katika tafiti zilizofanyika mnamo miaka 9 iliyopita na hatimaye kuibaini na kuigundua pipi ya maajabu.
Naam. Naam. Naam.
Na kuna dada yangu katika ardhi ya Kenya katika jiji la Nairobi, yeye alipata fursa ya kuzipata hizi pipi 14 na alhamdulillah amezitumia zile pipi.
Naam. Naam.
Kwa mujibu wake anasema yupo katika ndoa yake miaka 9 sasa, Mwenyezi Mungu hajamruzuku kupata mtoto.
Naam.
Lakini baada ya matumizi ya pipi 14 amenipigia simu, anasema ya kwamba amekwenda hospitalini baada ya kujiona hali sio, amefanyiwa vipimo, imeonekana tayari kwa sasa ni mjamzito.
Naam.
Sisi maneno yetu tunasema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim.
La haula wala quwwata illa billah.
Haya ni maajabu ya utendaji wa pipi ya maajabu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo ada na kawaida, tumeshapeleka salamu kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na leo tunaendelea pale katika darasa letu ambalo tulikuwa tukiangalia ni kwa nini mashekhe na Waislamu wamepoteza nguvu zao za asli, na kwa nini mashekhe wamekuwa wepesi sana, wamekuwa dharaulika, wamekuwa hawaheshimiki. Ni kwa nini na nini kifanyike ili majambo yaweze kwenda sawa sawa. Tukaangalia miongoni mwa masiku na taratibu na masaa namna gani mtu anaweza kuyatumia kufanya majambo yake, lakini tukaona pia mikasa mizito mizito iliyofanywa na watu waliopita katika ardhi ya Kilwa visiwani. Tukaona kwamba jahazi likawa jiwe, halikadhalika tukaja tukaona namna ambavyo mashekhi wakubwa walifanya matukio mazito katika hali za aina kadhaa. Sasa leo tukaishia pia kuona namna gani ambavyo ilivyotengenezeka network baina ya ndege Hudhud, halikadhalika kwa Malkia Balqis na Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Sasa leo tunataka tukaone, je, ni namna gani network hizi zilifanyika kwa taratibu gani na nini kilifanya taarifa ikaenda sehemu husika na haikwenda sehemu nyingine, ili hapo tuweze kuona nini kilifanyika kutoka kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf, vipi mambo yanaona yanazidi kuendelea katika hali na nguvu?
Yallah, sahihi kabisa.
Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, jambo la kwanza mimi nimshukuru kwanza Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd.
Naam. Naam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, Pamoja na Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Bila shaka ni kweli kabisa mashekhe zetu wamepoteza nguvu asili. Na huu ni mpango mkakati uliotengenezwa na Mayahudi.
Naam.
Na wakachomeka baadhi ya kundi la watu katika dini tukufu ya Kiislamu wakiwa wameshiba semina ya Kiyahudi. Lengo la msingi ni kuja kuzipiga vita ilmu ambazo mashekhe zetu walifanya, wakapata heshima kubwa, wakawa ni watu wenye nidhamu ya hali ya juu, lakini kadhalika wakawa wanaogopeka katika hali ya aina moja au nyingine. Likatengenezwa kundi, likapewa semina, kundi hilo likapewa majina mabaya mabaya, kuzitaja ilmu hizo kwa majina hayo, zikatajwa ni ushirikina, zikatajwa ilmu hizo ni uchawi, zikatajwa ilmu hizo ni kufru na mfano wa hayo. Ni mpango mkakati. Lakini ukizitazama ilmu hizo hazipo hivyo zinavyosifiwa kwa utaratibu huo, bali ni ilmu miongoni mwa ulum ambazo bila shaka kama mtu atapita katika ilmu hizo anaweza kufanya mambo makubwa makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Kumewahi kutokea mkasa mmoja mzito sana. Huu mkasa ulitokea pale Kigoma, maeneo ya Rutale kwa mzee Diwani.
Naam.
Kwa maana babu yetu sisi katika hali ya aina kadha.
Naam.
Mkasa huu ulikuwa katika hali ifuatayo. Kuna mama mmoja, yeye alikuwa ametoka katika ardhi ya Kongo akiwa na dhahabu yake, amekuja na dhahabu, lengo lake aende mahala akauze ajipatie riziki yake katika hali ya namna hiyo. Wakati amekwenda na ile dhahabu yake mpaka nyumbani, anaitafuta ile dhahabu yake haioni, dhahabu imepotea katika mazingira yanayotatanisha. Kajaribu kutafuta, mama akawa anachanganyikiwa, nifanye nini sasa? Nimehangaika miezi kadhaa katika ardhi ya Kongo, nimejipatia kiriziki changu hiki na kuja nacho nikauze, angalau nijipatie kiriziki changu, imenipotea bila kuwa na ushahidi, labda fulani kaiba au nimechukuliwa na mtu fulani katika mazingira kama haya. Mama akawa katika mazingira hayo. Mtu mmoja akamwambia yule mama, umetokewa na tukio hilo? Naam. Twende kwa mzee Diwani, kama kuna mtu ambaye atakayekuwa amekuibia, ninavyomjua mimi yule mzee, inawezekana pakafanyika jambo, mwizi akaweza kurejesha ile haki yako katika mazingira kama haya. Basi yule mama akaenda naye mpaka pale kwa mzee Diwani. Mzee Diwani alikuwa ni mtu mpole sana, na hata ukifika kwake inawezekana usijue kama ni mtu mwenye maarifa, kwa sababu ni mtu alikuwa hapendi kujikweza, hapendi kujitukuza katika mazingira kama haya.
Naam.
Basi baada ya kufika pale, yule mama akaanza kumuhadithi, mimi nimetoka Kongo, leo nina siku kadhaa nimefika hapa nikiwa na dhahabu yangu, lakini cha ajabu dhahabu yangu sioni, imenipotea katika hali za aina kadhaa. Basi mzee Diwani alichokifanya akacheka tu, akatabasamu. Baada ya pale akamwambia, pole sana dada yangu kwa hayo ambayo yamekukuta, lakini inshallah sisi tunaye Mwenyezi Mungu wa kweli, Mwenyezi Mungu ambaye ametufundisha mbinu na njia ambazo kama tunazipita vile kwa utaratibu wake, Mwenyezi Mungu wetu bila shaka atatufanyia na haki yako utaiona mahala ilipo. Yule mama akakaa vizuri baada ya kusikia maneno kutoka kwa mzee Diwani.
Naam.
Alipokaa vizuri, mzee Diwani akachukua karatasi white paper, yani karatasi nyeupe.
Naam.
Alivyoichukua ile karatasi, kachukua na kalamu yake, akaanza kuichora ile karatasi. Ukitazama ile lugha iliyochorwa pale ni kama lugha tu al-rusumat au at-talasimat, yani kama lugha ya kimichoro fulani fulani hivi. Akaandika andika, yani maandishi ambayo anayajua ye mwenyewe kwa mujibu wa taaluma yake.
Naam.
Baada ya pale ilikuwa ni siku ya Ijumaa saa 2 asubuhi. Hebu jiulize, weka mstari hapo, siku ya Ijumaa saa 2 asubuhi. Kwa nini iwe siku ya Ijumaa? Kwa nini iwe saa 2 asubuhi? Akamwambia yule mama, chukua hii karatasi, nenda pale katika ule mti. Kulikuwa kuna mti wa msufi unaonekana maeneo yale, mti mkubwa. Akamwambia ukifika pale chini ya ule mti, chukua hii karatasi iweke katika uso wako, fanya kama unapangusia jasho hivi pap. Alafu ukishafanya hivyo, Utaona watu wanakuja katika msafara. Wale watu utakaowaona wanakuja katika ule msafara, yule mtu wa mwisho kabisa yule, mpe hii karatasi. Basi akaenda pale, kufika pale akafanya kweli yule mama vile. Ghafla akaona kuna watu wanakuja. Watu hao wanakuja na inaonyesha ndani ya wale watu yupo mheshimiwa. Basi wamepita wale watu, ilikuwa ni watu wengi kidogo kwa mujibu wa hadithi ya yule mama namna alivyohadithia.
Naam.
Basi yule wa mwisho akampa ile karatasi. Kumpa tu ile karatasi yule bwana akapiga kelele, yani akanadi, katoa sauti, akasimamisha ule msafara wote wale wakasimama. Akawaambia, ni nani aliyechukua dhahabu ya huyu mama?
Allahu akbar.
Wale wakaanza kutetemeka, nani aliyechukua dhahabu ya huyu mama? Anasema kwa ukali na hasira. Basi aliposema katika mazingira kama haya, mmoja akajitokeza akasema, mimi nilichukua. Akamwambia, kwa nini wewe umekuwa mwizi mwizi siku hizi, unafanya wizi kuwaibia watu mali zao? Basi baada ya kusema katika hali za namna ile, akamwambia, haya, haraka sana, mpe haki yake huyu. Basi yule akatoa ile dhahabu mahala alipokuwa ameiweka, akampa yule mama. Mama kuangalia, ni kweli kabisa ndio ile ile dhahabu yake ambayo iliyompotea.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Basi ile mama akaichukua. Baada ya kuichukua ile dhahabu, yule bwana akaandika na yeye kwa maandishi vile vile ambayo hayasomeki kwa asiyejua. Baada ya hapo akampa ile karatasi, akamwambia, naomba mpelekee bwana mkubwa huu ujumbe wangu, mwambie vijana wanasumbua hawa, wamekuwa wezi wezi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hatusame, hatuye radhi, kwa sababu vijana hawana adabu, wamefanya mambo ya namna hii.
Allahu akbar.
Basi kachukuliwa ile karatasi, akaenda mpaka pale kwa mzee diwani. Yani ni kitendo cha dakika 10 15 tu hivi. Kafika pale akampelekea ile karatasi. Basi mzee diwani kachukua ile karatasi kaisoma, akawa anatabasamu, akawa anacheka tu katika mazingira kama yale. Akasema basi kazi imekwisha, wewe nenda zako. Yule mama anashangaa, mzee, ni nini ile nilichoona? Akamwambia, maadamu ulishapata kilichokuwa kinahitajika, hakuna haja we kujua hicho kilichoendelea hapo ni nini.
Naam.
Na hiyo siri yako sipendi mimi watu wajue katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Sasa nini kilichotumika? Kumbuka nilisema weka mstari. Kwa nini we siku ya Ijumaa? Kwa nini we saa 2? Weka mstari hapo. Nataka nije nielekeze kitu kikubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivi wazee wa namna hii na ilmu hizi ambazo zimetumika kwa utaratibu wa hali ya namna hii, wanakosa kuogopeka hawa, wanakosa kuheshimika hawa, wanakosa kuwa katika hali za aina kadha.
Lazima waogopeke. Lazima waheshimike.
Sasa katika matukio ya namna hii, baada ya Mayahudi kuyaona, ndio wakaona tukiwaacha Waislamu wawe hivi, basi Mayahudi hawawezi kuitawala dunia.
Naam.
Mayahudi hawawezi kuwa katika hali hii waliokuwa nayo sasa. Sasa tufanye nini? Tutengeneze mazingira hii ilmu ionekane sio. Ndio wakatengenezwa baadhi ya watu, wakapewa semina, wakatengenezewa mazingira fulani fulani, basi wakaita majina tofauti tofauti, wakaanza kuzitangaza ilmu hizi kwamba ni ushirikina, ilmu hizi kwamba ni uchawi, ilmu hizi hazifai, ni kufuru na mfano wa hayo. Si kweli, ni kwa ajili ya kutengeneza Waislamu wawe dhalili, wawe dhaifu, wawe hawana nguvu tena za asli katika kuyafanya majambo makubwa makubwa katika hali za aina kadha. Kweli wamefaulu. Leo nenda kwa mtu ambaye mimi ninayesema mimi ni mtu wa sunna, nafanya arruqya ash-shar'iyya, njoo kwangu nitakusomea takriban hata masiku 500.
Naam.
Kinachotakiwa kuwa hakiwi. Sasa jiulize, ni kwa sababu gani? Sababu ni ipi? Ni kwamba ilmu hatuna.
Hatuna.
Tumekuwa ni watu wa kusoma soma, sio watu wa kufanya ilmu vile ambavyo inavyotakiwa katika mazingira kama haya.
Naam, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Kwa namna ilivyo, manake kwa sasa tunasoma ili mradi tusome na hatufanyi inavyotakiwa kifanyike.
Sahihi.
Maana kama mtu ni matibabu anataka matibabu yamfuate yeye taka na sio matibabu yanavyo.
Sahihi kabisa. Yeye anavotaka, yanavyotaka. Hiyo ndio shida kubwa.
Allahu akbar.
Sasa ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, umepata picha labda kujua sasa ni nini, kwa nini lilifanyika zoezi la kudhoofisha elimu hizi na taaluma hizi kwa lengo tu la kundi la watu waweze kutufanikisha. Tukiibiwa tuishie kupiga kelele midomoni tu, namna kurejesha tushindwe kutokana na uwezo taaluma hatuna. Sasa tunabaki tunapiga kelele na huo wakati tena tuzinduke. Sasa tunakwenda kuangalia kwa sababu Sheikh Yusuf Diwan, je, nini tufanye kwa taratibu gani na taaluma zipi, ili mimi na wewe pia tukitokea matukio kama namna hiyo tujue tunakwenda wapi, kufanywa kwa taratibu gani biidhnillah.
Sahih.
Naam Sayyidina Doktor.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi nataka tukatazame hisabu za ndege huyu Hudhudi, na hasa nitaanzia katika hisabu namba 27.
Naam. Naam. Naam.
Alafu twende tukaone network iliyotengenezwa baina ya Hudhudi, baina ya mji wa Sabai, baina ya Suleiman bin Daudi, baina ya Malkia Balqis.
Naam. Balqis. Allah.
Palitengenezwa network gani na palikuwa panatumika ilmu ya aina gani? Ili wewe hapo ulipo, lau kama utaweza kutumia taratibu hizi kwa maarifa ya kiarqami ilmiya, namba zilizojaa ilmu ya hali ya juu, mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Kwa nini tunasema maarifa ya namba iliyojaa taaluma? Kwa mfano, lazima mimi niwe na maarifa ya kujua ninayetaka anipe kazi namba yake ni namba gani.
Naam.
Kwa namba hiyo nikitumia namba hiyo itatengeneza network baina ya namba yangu mimi na baina ya namba ya mtu huyo, na hata katika maarifa ya kiteknolojia inaitwa hivyo, nayo iko hivyo hivyo. Kwa mfano, namtaka Sheikh Hussein bin Diwan, anayo simu na mimi ninayo simu.
Naam. Naam. Naam.
Nitachokifanya ni lazima mwanzo nijue namba zake, ndipo ninaweza baada ya kujua namba zake nikaziweka kwenye simu yangu, na kisha baada ya hapo nikaruhusu kitufe kile ili kiweze kutupa zile waves katika tabaka la troposphere, na tabaka la troposphere lichukue yale mawimbi yaanze kutafuta katika namba ya Hussein.
Anga. Naam.
Hussein yuko wapi?
Naam.
Namba yake ni hii, yuko wapi? Inakwenda inadondokea Mbagala Charambe, kwa sababu ndipo alipo kwa sasa katika hali za namna hii.
Alipo. Naam.
Matokeo yake ninampata sasa, tunaanza kuongea, uko wapi ndugu yangu? Niko mahala fulani. Aha, mimi nina shida na wewe. Shida yako nini? Na kadha kadha kadha. Usijali, kama shida hiyo 10,000 tu, dakika mbili nakutumia. Naye anatumia namba zile zile za kwangu kupitia katika namba zake.
Naam.
Anachokifanya, anatuma pesa kupitia katika namba ya simu yangu, ambapo anachokifanya anaandika hesabu ya pesa anataka kunitumia.
Naam. Naam.
Baada ya kuandika hesabu ya pesa na zile namba za awali, ambao tunaanza kwa nyota, alafu inakuja namba, inakuja reli, alafu unawekwa, unakuja okay, unapewa maelekezo, nenda namba 2.
Naam. Ndio.
Ukija namba 2 unapewa maelekezo, nenda namba kadhaa.
Ndio.
Ukija mpaka hapo, kisha baada ya hapo anairuhusu ile, inakwenda troposphere. Troposphere inaniletea ujumbe katika simu yangu, pesa imeingia katika mazingira kama haya.
Allahu Akbar.
Hii zote ni ilmu shekhe.
Naam.
Hapa hakuna uchawi, hakuna ushirikina wala hakuna kufru, ni ilmu, yani ilmu al-arqam, ni taaluma zilizowekwa na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pawa na nguvu ya namba biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hivi hivi ndivyo ambavyo unaweza kufanya kwa mtu aliyekuibia, network ikapatikana na kadhalika, akarudisha alichoiba. Hivi hivi ndivyo ambavyo unaweza ikafanyika kwa mtu ambaye aliyekukimbia na network ikapatikana akarudi pale alipopakimbia. Na hivi hivi ndivyo unaweza ukafanya kwa mtu aliyekudhulumu Network ikapatikana, alichokidhulumu akakirejesha, na mfano wa hayo katika hali za aina kadha. Yakiwa maradhi, kuna network ya namna ya kuyakamata yale maradhi na kuyamaliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala.
Kila kitu kinakwenda kwa hisabu, kila kitu kinakwenda kwa ilmu, kila kitu kinakwenda kwa maarifa katika mazingira kama haya.
Naam.
Hizi ndio ilmu zilizopigwa vita. Lakini ukitazama hizi ilmu ni teknolojia ya sasa, lakini ndio hizo hizo ilmu alizokuwa anatumia mashekhe wetu katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, leo nitakwenda kutazama aya mbili zinazopatikana katika sura mbili tofauti zinazotengeneza network baina ya Suleiman bin Daud, baina ya mji wa Sabai, baina ya Malkia Balqisi na baina ya Hudhud, ndege mwenye Hudhud huyu.
Naam. Naam. Sabai, Malkia Balqis, Hud Hud. Allahu akbar.
Sasa ukisoma katika aya ya 22 katika Suratu Namli, ndiyo aya iliyotaja mji wa Sabai.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema famakatha ghaira ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Haya ni maneno ya Allah. Suratu Namli aya 22 imetaja Sabai, lakini kadhalika Suratu Sabai yenyewe aya ya 15 nasema laqad kana lisabain fi maskanihim ayatun jannatin an yaminin wa an shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyiba wa rabbu ghafur.
Naam. Sabai.
Hizi ndio aya mbili zilizoutaja mji wa Sabai.
Sabai. Naam.
Mji wa Sabai ambao ndio mji alikuwa akiutawala Malkia Balqis katika hali za aina kadha.
Balqis.
Sasa hapa tunajifunza nini katika aya hizi mbili?
Naam.
Tunajifunza katika hali ifuatayo. Anza sasa, twende sambamba sasa, ndo naanza kutoa maalumati ya vipi tunaweza kurejesha power ambayo imepigwa vita maksudi ili tuwe watu dhalili katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wameacha taratibu hizi, sasa wanakufuru, wanakwenda kuombewa katika duru za kikafiri katika mazingira kama hayo. Hii ni hatari ndugu zanguni. Lau tunarejea katika taratibu zetu, majambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tunasema takarrarat hurufu ismi Sabai fil ayatain, zimejirejea rejea majina au harufi za neno linalosomeka Sabai fil ayataini, katika hizi aya mbili, aya ya 22 katika Suratu Namli na aya ya 15 katika Suratu Sabai. Neno Sabai harufi zake zimejirejea katika hizi aya mbili 27 mara 27. Andika hesabu hiyo mara 27, tuone namna gani unatengeneza network baina yako wewe na baina ya bosi wako ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
20 ngapi hizo?
27.
27.
Naam.
Lakini ismullah, jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, takarrara fi surati Namli 27. Pia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Namli nalo pia limejirejea mara 27.
27.
Mji wa Sabai katika aya mbili zilizotaja neno Sabai, ambao aya ya kwanza ni suratu Namli aya 22 na aya ya pili ni suratu Sabai aya 15, zimetengeneza harufi zinazotaja tamkia neno Sabai 27.
15. 27.
Lakini kadhalika na ismullah, jina la Allah subhanahu wa ta'ala limejirejea katika suratu Namli, sura yenye mkasa wa Hudihudi, sura yenye kuitaja jina la Sabai, limejirejea mara 27.
Naam. Sabai. 27.
Weka mstari, Allah 27 7 27.
27.
Nini maana yake? Tunataka network tuone password namna zinavyokwenda, kodi namba zinatupeleka wapi tufikie katika malengo biidhnillah. Hapa hakuna uchawi, hakuna ushirikina, ni hisab, ni maarifa na ilmu al-arqam inayounganisha majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika al-ayatu allati khatama fiha al-hudhud hadithahu, lakini kadhalika ukitazama aya ambayo bila shaka aya hiyo ndiyo aya ambayo Hudhudi amemalizia kwayo katika aya hiyo mazungumzo yake, adada hurufiha, utakuta idadi ya harufi ambazo Hudhudi amemaliza katika aya hizo, hesabu yake 27. Aidan utakuta nayo ni hisabu namba 27 katika hali za aina kadha.
27. Allahu Akbar.
27 kodi namba ya 7 27 kodi namba ya kumtafuta Allah afanye sahali 27 kodi namba ya mkasa wenyewe wa Hudhudi katika hali za aina kadha.
27.
Hakuna uchawi wala shirki, ni maarifatu raqmiya, maarifa ya kihisabu ili kuunganisha network, mambo yaweze kwenda katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini wa awwalu ayati fi surati Namli, na aya mwanzo kabisa katika suratu Namli, sura ambayo imeripoti mkasa wa Hudhudi na Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, sura ambayo imeutaja mji wa Sabai na Sayyidina Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam.
Alayhi salatu wassalam.
Aya ya mwanzo katika suratu Namli, lam yurid biha harful waw, ni aya ambayo mwanzoni haina harufi ya wau, harufi ya wau ambayo katika qaimat hurufi alhijaiya, katika msimamo wa harufi za alfabet, wau ni harfi namba 27 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
27. Allahu Akbar. Naam.
Lima lam yakun, kwa nini haikuwa aya ya mwanzo katika suratu Namli ina harfi yenye hisabu ya namba 27?
27.
Twende sambamba tuone network katika mifumo ya kinamba, na hizi ndio ilmu ambazo walizokuwa wakitumia mashekhe wetu. Hakuna uchawi, hakuna ushirikina, wala hakuna kufru, ni maarifa na taratibu na maalumati ya kinamba katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama anna surata Namli, kama jinsi ambavyo ilivyo suratu Namli, tabidau biharfi ta, imeanza na harfu ya ta kwa maana te. Wa hadha alharfu takarrara fi surati Namli 27 marra, lakini harufi hii nayo ta iliyoanzia katika suratu Namli, sura iliyoutaja mji wa Sabai, sura iliyotaja mkasa wa Suleiman bin Daudi, sura iliyotaja mkasa wa Hudhudi, basi kadhalika imeanza na te ambayo imejirejea katika suratu Namli mara 27.
Sabai wa Suleiman bin Daud 27.
Password namba, kodi namba inayotengeneza network katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa hapa nataka al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, naamini sasa watu wenye akili timamu na bila shaka wanaofuatilia mambo kwa umakini hapa wanakaa vizuri, wanasema subhanallah, kumbe ndivyo ilivyo Qur'an. Naam, hivi ndivyo ambavyo ilivyo Qur'an, na bila shaka ni network ambayo inafanya mambo makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa mfano mdogo nataka ni utoe sasa na niwe nimemaliza darasa langu kwa uchache, tutakutana katika episode inayofuata.
Naam.
Na ndio maana tunakuambia ewe ndugu yangu, jitahidi sana uwe katika ofa ya watu 20 wa pili, ambapo bila shaka wamebakia watu 4 5 hivi.
Inafuata
Habari tuwe tumefunga kabisa suala hili, ibakie ukitutaka tutafute private na uwe umejiandaa kwa mzigo wa maana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ukiitazama siku ya Ijumaa tatu, yaumul ithnain, siku ambayo Bwana Mtume Muhammadin
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
ametueleza kuwa ni sunna katika siku hiyo kufunga siku ya Jumatatu pamoja na siku ya Alhamis.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ukiitazama siku ya Jumatatu, as-saatu thamina, saa 8 ya siku ya Jumatatu, wataalamu walitafiti sana hapa katika hii saa 8, wakabaini saa 8 hii ina matendo gani ambayo mara kadhaa yamekuwa yakijirejea katika wakati huu. Wakabaini tasluhu, yani mara nyingi sana hapa imekuwa ni nzuri sana. Watu wengi sana yani wakianzisha mipango ya ndoa katika nyakati hizi inakamilika.
Naam.
Na kadhalika ndoa zinakuwa na amani sana, lakini kadhalika kunakuwa na uzuri katika mahusiano yao ya kindoa katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika na sulhu zinakuwa nyingi, kwa maana katika nyakati hizo watu waliogombana kusuluhishana ni rahisi sana kupatikana muwafaka baina yao katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo mambo yakaenda katika hali za namna hiyo. Wakaisajili saa wakasema tasluhu liziwaj wasulhi baina almutabaghidain, wakasema hii saa imeonekana ni mujarrab, ni muwafaka sana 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 kwa masala ya ndoa. Ndoa ikiwa na mizozo, huu ndio wakati muwafaka wa kumaliza matatizo hayo. Ndoa ikiwa haina natija kupatikana kwa watoto, huu ndio wakati muwafaka kwa ajili ya kuondosha mashakili hayo kwa uwezo wa Allah. Lakini kadhalika ndoa ikiwa haina furaha, huu ndio wakati wa kuleta faraha, yani furaha kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wasulhu baina almutabaghidain, na kutengeneza sulhu baina ya watu waliochukiana, waliogombana, hawataki hata kuonana, hawataki hata kusalimiana, hawataki hata kupeana salamu. Basi huu umeonekana ndio muda muwafaka kwa mujibu wa tafiti. Wa hadha mimma iqtadatuhu tajriba, na haya ni katika yale ambayo majaribio yamefanywa sana na natija ikapatikana.
Yamefanyika.
Kwa mfano, natoa mfano wa kiilmu sasa, twende sambamba, chukua karatasi na kalamu, twende sambamba biidhnillah.
Naam.
Kwa mfano mimi ninaitwa Yusuf na kuna binti ambaye yeye anaitwa Sharifa.
Naam.
Hawa watu wawili Yusuf na Sharifa, tunataka kutengeneza kitu kinachoitwa nikah, ndoa.
Taarifa. Naam.
Tunachokifanya, tutaandika Yusuf, tunataka tuone nasiqun raqmiyun, yani mfumo wa kinamba, namna gani unaweza ukatengeneza network baina ya Yusufu na ndoa na Sharifa, na baina ya Sharifa na ndoa na Yusufu, network inaweza kutengenezwaje?
Naam. Naam.
Hapa utabaini kitu, hakuna ushirikina, hakuna kufurun, hakuna uchawi, bali ni wala mashetani hakuna hapo, bali ni nasijun raqmiyun, ni mifumo ya kinamba inayotengeneza network katika mazingira kama haya.
Chawi wala mashetani. Naam.
Haya ndo mambo yalivyo shekhe. Kuna baadhi ya watu hisabu hizi wakiziona wanahisi kuna uchawi. Hakuna uchawi shekhe. Ni kama ulivyoona simu yako unavyowasiliana na mtu mwingine, ndio hivyo hivyo, yani hakuna tofauti katika hali ya namna hiyo, lakini panahitaji ujuzi kidogo katika mazingira kama haya. Yusuf, ukienda katika qaimat hurufi al-abjadiyya, katika mifumo ya harufi za abjad, utabaini Yusuf kwa ina harufi ngapi?
Naam.
4. Kwa maana ye, wau, sini na fe. Harufi ngapi?
4.
4.
Naam.
Ye katika qaimat hurufi al-abjadiyya ni harfu namba 10, na wau katika qaimat hurufi al-abjadiyya ni harfu namba 6. Lakini fe katika sini katika qaimat hurufi al-abjadiyya ni harfu namba 60, na fe nayo katika qaimat hurufi al-abjadiyya ni harfi namba 80. Twende sambamba sasa. Ukizijumlisha hizi hesabu kwa maana 10 jumlisha 6 jumlisha 60 jumlisha 80, hesabu inakuja namba 156 katika mazingira kama haya.
156. Naam.
Naona sasa unaanza kuelewa sasa network inakwenda wapi katika mazingira kama haya.
Naam.
Tunakuja kwa binti ambaye sasa tunataka huyu tumuoe. Je, binti huyu anaitwa nani? Sharifa.
Tunakwenda katika qaimat hurufi al-abjadia. Shinni ni harfu namba 300, re ni harfu namba 200, ye ni harfu namba 10 na fe nayo ni harfu namba 80. Ukijumlisha 300 jumlisha 200 jumlisha 10 jumlisha 80, hisabu inakuja namba 590 katika hali za aina kadha.
590. Naam.
Unaanza kukaa vizuri hapo. Yani umeona kuna 156 kwa Yusufu, alafu kuna 590 kwa Sharifa katika mazingira kama haya.
50. Naam. Kwa Sharifa. Naam.
Allahu akbar. Hapa hakuna uchawi Sheikh, wala hakuna ushirikina, wala hakuna kufuru na hapa.
Naam.
Hizi ni nasijun rakmiyu, ni network za kinamba katika mazingira kama haya. Tutaona namna network zinapokwenda, wallahi mtaona maajab biidhnillah. Hizi ndo ilmu ambazo Waislamu tumepotezewa, zimepigwa vita ili ionekane ni ushirikina. Yani mtu anatengeneza mawazo yake, pale kutakuwa na majini, pale kutakuwa hakuna cha uchawi wala nini, ni hisabu za kimaarifa katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nia ya hawa watu wawili ni nini? Nia ni nini? Nikahun. Ni nini? Ni ndoa. Kwa kuwa nia ni ndoa katika hali ya namna, tunaandika neno nikahun, alafu tunakwenda katika qaimat hurufi al-abjadia. Katika mifumo ya harufi za abjad tunakuta nuni ni 50, alifu ni 1, kwa maana kafu 20 na he namba 8.
50, 20. Naam.
Ukijumlisha yani kwa unapata 50 jumlisha 20 jumlisha 1 jumlisha 8, hesabu inakuja namba 79 katika mazingira kama haya.
70, 79. La.
Sasa hii 79 ndiyo nikahi, ndiyo nia inayotakiwa baina ya watu wawili.
Naam.
Nini maana ya 79? Yani 79 ni sawasawa na wewe ukitaka kutuma pesa, yani unataka kutuma pesa na iende M-Pesa, utaandika, utaanza na nyota, utakuja 150, alafu utaweka nyota tena, utaweka 00 reli, alafu ndio unaweka okay, inakuja menu pale inayokuambia unataka kufanyaje, anataka kutuma pesa, na unataka kununua bando, unataka kununua kifurushi, unataka basi, ili mradi itakuja pale menu itakuuliza.
Unairuhusu sasa. Naam. Furushi
Ndio na hii inafanya hivyo hivyo. Baada ya hii nikahi ambayo ni namba 90, yani 79, hii ni sawa na ile namba ya kutafutia menu.
90 na 79. Naam.
Sasa wewe unataka nini katika hiyo bana? Mimi nataka nikahi, ndoa baina yangu mimi na huyu Sharifa.
Naam.
Maana yake pekuuliza wewe unataka nini? Nataka kutuma pesa. Iende kwa nani? Utaweka namba za unayetaka kumtumia. Ndipo ilivyo. Na huyu Sharifa kama anataka olewe na Yusuf ataweka namba za Yusuf baadaye, au Yusuf kama anataka olewe amuoe Sharifa ataweka namba za Sharifa baadaye, baada ya kuweka namba
Namba ya nia.
ya nia sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo 79 ndiyo namba ya nia.
Nia.
Mimi napenda sana hii kitu iko very tough sana, inahitaji utulivu wa hali ya juu katika mazingira.
Naam.
Hapa hakuna uchawi jamani, wala hakuna mashetani hapa katikati. Kuna watu wanadanganyana, katumiwa shetani yule, ndio maana ni namba tu. Kama wewe ukipigiwa simu mtu yuko Kigoma, wewe upo hapa Dar es Salaam, sio uchawi ule kwamba umetumiwa shetani ndo anakuja na kuongea na wewe. Ni simu tu na ni sababu za kawaida katika mazingira, na ndio hivi hivi namna ilivyo katika hali za aina kadha. Sasa basi tunataka watu wawili kuwe na network. Network itakayowaunganisha ni ndoa. Ndoa ndo kinachounganisha baina ya Yusuf na Sharifa wawe katika hali ya namna hii, kwa sababu hii ndio menu iliyowaunganisha katika mazingira kama haya.
Naam.
Tunachofanya ni nini? 156 ambayo ndio Yusufu tunaifanya katika 79, tunakuta inaingia mara moja, hisabu inabakia namba 77.
Naam. Naam.
Andika hapo. Tunaifanya katika 79 ambayo ndio nini?
Menyu yenyewe
Menu yenyewe. Menu inatuambia hicho unachokitaka kwako wewe kipo katika namba 77.
77.
Andika namba 77 hapo uone nasijun rakmi, uone network za kinamba zinavyoungana na mambo yanavyokwenda kuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Baada ya hapo sasa utakwenda kwa Sharifa 590.
Naam.
590 utaifanya kwa 79.
Kwa 79,
79 italeta namba ngapi? Bila shaka itakuwa imeingia mara kadhaa, alafu itabakia 46.
46
40 na ngapi?
na 6.
46. Hii ndio namba ambayo iliyokwenda katika zile namba ambayo tunaita menyu kwa ajili ya kuunganisha kwa tukio tunalolihitaji liwepo baina ya Yusuf na Sharifa, na kiunganishi ambayo ni menyu hii katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Baada ya kufanya hivyo sasa, kwa Sharifa kuna 46, kwa Yusufu kuna 77.
46, 77. Naam.
Unaona mambo jinsi yalivyo haya.
Naam.
Kumbe namba ya ndoa ya Sharifa ni 46, namba ya ndoa kwa Yusufu ni 77.
46.
Ukienda katika rumuz, katika taaluma za kiilmu, ni sawa useme namba ya ndoa ni harfu Z na namba ya ndoa ni harfu laini kwa Yusufu, na namba ya ndoa kwa Sharifa ni harfu lwawi, na namba ya ndoa kwa Sharifa ni harfu lmim.
Naam. Naam.
Hii sasa ni rumuz, yani kwa taaluma za kiilmu. Hapa sasa tunaingia katika H2O.
Oh.
Unanielewa vizuri?
Naam.
Tunaingia katika H2O.
Alama.
H2O.
Naam.
Unanielewa? Wataalamu wa masuala ya kibiology wanaanza kunielewa na kusudia nini sasa hapo katika mazingira.
Naam. Naam, nakuelewa vizuri.
Sahihi. Kwa hiyo kwa hali ya namna hii sasa, ikiwa Z na aini ndio hurufu rumuz za Yusuf, wau na mim hurufu rumuz za Sharifa, maana yake nini?
Naam. Naam.
Ukisikia hurufu rumuz za Yusuf, hurufu rumuz za Sharifa, maana yake ndio ile ukianza na menyu unaanza na nyota, alafu unaweka namba, unakuja reli au hash. Hiyo hash ndio hizo rumuz za Sharifa, rumuzu za Yusuf.
Naam.
Tunataka network sasa, watu waungane hapa, majambo yaweze kwenda biidhnillah. Hakuna uchawi wala ushirikina wala hakuna kufuru hapa Sheikh. Hizi ni ilmu ndugu zanguni ambazo watu Allahu akbar. Basi ikishakuwa katika mazingira kama haya, nini ambacho kinachotakiwa kufanyika? Naomba tukutane katika episodi ijayo, ili sasa nikuwekee uone namna tunavyofanya network biidhnillah. Na wewe kafanye haya, alafu utaona yule ambaye wewe ni kipenzi chako unamhitaji, alafu utaona muujiza wa hizi ilmu namna zilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala kishaweka kila kitu mahala pake. Nataka nikupitie vizuri sana, ndio maana nakwambia tukutane katika episodi inayofuata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo ada na kawaida, tayari tumesikia mambo mazito kabisa yamejiri katika siku hii ya leo. Nini cha kufanya? Ni wewe sasa kujitoa katika watu wale wa ofa, watu 20, wamebakia watu 5 6 hivi ambao wanaweza kupata ofa hii. Kwa hivyo wewe ambaye unahitajia ofa hii, kitu kikubwa kabisa ni kutafuta kwa namba hizo ili upewe utaratibu wake, utume majina yako, na baada ya hapo uambiwe nini kinahitajika kwa wakati gani na nini kifanyike baada ya kubainika majambo yako yakoje. Kwa hivyo hii ni fursa ya watu wachache, takribani watu 20 tu. Tena hii ni hatua ya pili, maana yake baada ya hapo wewe utatafuta kwa private, na private huo umejipanga kweli kweli, maana yake jambo la peke yako sio kazi ndogo kulifanya. Lakini kubwa zaidi, namna namba zinavyokwenda, hakuna uchawi, hakuna mashetani, wala hakuna miujiza inayofanyika hapo, isipokuwa ni elimu tuna taaluma ambazo sasa tumezipoteza, tumezitupa kwa lengo la kuwa watu dhaifu, watu wanyonge sana. Kila tukigusa wewe kwako akiendi, utasoma dua sana, utamaliza Yasini mara 8,000, lakini huoni kinachofanyika kwa sababu unafanya bila taratibu zake inavyotakiwa kufanyika. Kwa hivyo ni fursa ya kipekee, na Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan ameeleza vizuri sana, na hapo mimi mwenyewe napasubiri kwa hamu kweli kweli, na wewe ulivyokuwa na hamu ya kusubiri na kupafahamu hapo, basi twende sambamba. Lakini wakati huo pia unafanya haraka kutuma majina yako ili upewe utaratibu wa namna gani nawe utafanyiwa majambo haya kwa utaratibu huo. Wewe umepotelewa na majambo yako, umeibiwa, umedhulumiwa, vipi unaweza ukarejesha mali zako? Hapo ndipo pazuri.
Tuma majina na kisha upeo taratibu namna gani mambo yanaweza kwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kuwa fursa bado ipo kwa watu hao wachache kabisa, lakini tunasema darasa hili ndio kwanza linaanza, ni maalumati ndio kwanza tunaanza kuingia. Wewe ili uweze kuyapata kwa ukamilifu wake ni kuendelea kuwa miongoni mwa familia ya chaneli yako hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan, na wengine ambao pia hawana tamani kupata elimu hizi, endelea kuwaambia na wao wajiunge katika chaneli hii bora, ili waendelee kupata na wenyewe maarifa na elimu iliyokuwa bora kabisa itakayowafaa kufanyia majambo yao au kwa wao wenyewe kufanya mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kuwa mwisho wa darasa hili ndiyo muendelezo wa pale tulipoishia na majambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.